Church.
Na ndũgetĩkĩra we no ũkũhingĩrĩirie.
Hii kanisa ni ya members wote.
Na hakuna member mwenye amefungiwa.
Wakubwa wetu ndio wako na shida, wakubwa wetu ndio wako na shida. Si members. Si members.
Lakini kwa nini mnafungilia
Members?
Murahingĩrĩria leaders.
Hatufungii members.
Hakuna member
amefungiwa kanisa.
Kuomba kwa hii kanisa.
Mũrahingĩrĩria mũtungatĩri nĩkĩ?
Kwa nini mmefunga?
Wewe haujaingia huko kanisa wa
Tunaomba hawa members wetu
Si watu wanaingia wenye wanataka.
Mfungue watu waingie kwa kanisa.
Hakuna mwenye amezuia. Nani
Na hii mlango mmefunga kwa nini? Kwa nini mmeweka
Ni magari tumefungia, sio members.
Omba, omba, omba members waingie, members waingie.
Mimi nimeomba members waingie kwa kanisa.
Na ndio
Kanisa ni ya members.
Na wewe uko ndani.
Reke amaingĩre.
Hauko.
Imagine.
Kwani nini mmepewa? Nini
Watoto wetu, imagine. Watoto wetu wa brigade. Watoto wetu wanaona mũtungatĩri agĩthinĩkanio haha.
Mnaincitiwa na mtu, akili na mtu ndio mharibu nyumba ya Mungu.
Mnaincitiwa na mtu mmoja. Mwharibu nyumba ya Mungu. Muhingĩrĩria mũtungatĩri ciana ikĩmuonaga haha.
Hii ni kanisa ya Mungu, si ya mtu. Na ni ya members.
Ndakwĩra mũkũrumwo nĩ Ngai.
Kanisa ni ya members.
He, Dathani na Kora marĩ o.
We cannot allow that.
Inyuĩ Ngai amuone.
Hii kanisa si ya mtu, ni ya Mungu.
Ngai amuone tondũ ĩno nĩ kanitha.
Na kanisa ni ya members.
Kanitha itũ, na mũtungatĩri nĩ witũ. Mũngĩmũi.
Sisi hatuna shida. Shida ni elders na pastor. Wamefanya kitu kimoja, kupigishana kanisa. Members hatusikizani juu yao na hakuna kitu tumewafanyia. So what members wanaingia kanisa leo, waende wasikizane wenyewe. Wakisikizana watuambie wamesikizana, tuambie waingi. Unaona waongeleshani? Walikuja hapa saa 2. So wamekosana wenyewe. Wanataka hata sisi tukosa. So tunataka wasikizane. Wakisikizana ni sawa, hatuwezi itikia waharibu kanisa yetu.
Na pengine nini
Na wametuitia polisi, imagine. Polisi walikuwa hapa na hakuna shida ya kanisa hapa. So polisi wameenda. Sisi we are in peace. Members wanafanya nini? Wanaingia. Wale pastor na elders wake wasikizane, wakisikizana tutafungua wasome. But as long as hawasikizani, si unaona waongeleshani? Hatuwezi itikia na hatuna ubaya.
Jina ya jina?
Mimi naitwa Rose.
Rosna.
Rose Njoroge.
Na hii mvutano nini inachangia na ilianza lini?
Kutoka election September.
12 September.
Tukafanya election, tukachagua chairman as members. Tukaambia juu alikuwa amemaliza term, tukamwambia ampe 1 year amalize hii mjengo yetu iko hapa. Na pastor akatupromise atampe time. Instead ya kutupe what we desired as members, Sunday alituletea chairman mwingine wa kutoka congregation nyingine. Na si, we are able, we are more than 400 people here. So hatuwezi itikisha kwa sababu waongeleshani hawa. Jana usiku akafungua group, akaweka watu wengine, lakini hakuweka elders wa pande hii. Najua hatujui who is who, wacha wakae pale. Wakisikizana tuko sawa.
So chairman mwenye ameletwa si wa hapa?
Si wa hapa, ametoka Imani na ni congregation nyingine.
Is it within your constitution as a church?
No, it should not. It should not, kwa sababu members tungeulizwa kwanza. Tuseme ni sawa sawa. Haya, hatujaambiwa makosa ya huyu chairman wetu. Juu angekuja watuambie chairman wenyu amefanya 1 2 3 4. Si tutasikia kama members. We are in the dark. Najua watu waongeleshani, wanakosana. Kutoka saa 2 tulikuwa hapa. Unajua wangekuwa wamesikizana, si wangekuwa ndani. So there is a problem here. Waende wasikizane kwanza.
Jina langu ni Simon Karanja Ngugi. Mimi ni mzee wa kanisa hili la PCEA Nyonjoro katika parokia ya Umoja chini ya Reverend Dickson Dirango Gashuhi. Hapa ndipo huwa tunasoma kila Jumapili, year in year out. Hatujawahi kuwa na standoff kama hii, lakini siku ya leo kumekuwa na standoff kwa sababu huyu Dickson last Sunday alikuja akainstall new leadership ya hii congregation, ambapo aliweka chairman kutoka kanisa lingine, akaweka registrar kutoka kanisa lingine, na dhidi ya kwamba tumekuwa na leadership ambayo imekuwepo hapo awali. This is something ambayo amekuwa amescheme for a period of about 2 years, akisema wait until the election time ataweka the final nail, and indeed he came on 12th of October na aka preside over the election na aka make sure wale ambao walikuwa in leadership that they were not eligible in the ballot. But members walipopewa votes, they overwhelmingly elected that chairman with 159 votes.
Rev aliporudisha hiyo report kwa session, wakakuja na report kwamba hawezi aka take over ama hawezi kuendelea. He installed himself tangu Oktoba, akija tu akisema yeye ndio chairman. Tumeongea kama wazee wa kanisa, tumeplead na yeye, we have had several meetings to resolve this stalemate, lakini he could not hear any of this. So last Sunday ndio alikuja akainstall a new leadership under the chairman of one Samuel Macharia from Imani PCEA Church. Akaweka mwingine Samuel Gathirwa from Upendo Church. Sasa leo hii sisi tumekuwa tukija tu for normal service only to find police at the gate of our church. Na yeye na wazee hawa hawa ambao aliwaleta. Sorry to say, last Sunday he quoted the incident of Venezuela very firmly kwamba Trump alifanya vizuri sana kumtoa Maduro. And literally did he take that chairman wa hii kanisa akamchukua na akamtuma kwa congregation nyingine to make sure that he finishes him with finality. Lakini sisi na members wetu tumesema hapana, hatuwezi kuletewa leadership from outside. We have more than 15 elders, though some are retired, but we have a strong 8 elders who are active, among whom angetoa leadership ya hii kanisa, we will not have challenged any of this. Sasa leo hii tumesema na sisi wazee, members are aggrieved, ndio hata wametufungia hata sisi wazee wa kanisa, wamesema twende to solve our problem inside, outside the gate. Tukishamaliza ndio tutaingia. Members are allowed to go and worship, lakini sisi wazee wa hii congregation na wengine ambao walikuwa wamewaleta wamesema hawataingia kwa vyovyote vile. Okay, as you interview me, the office of the session is discussing with one reverend who was sent by the Nakuru East Presbytery to resolve this standoff. So we are waiting ndio tuone kutakuwa namna gani. Thank you so much even for coming to sympathize with us. God bless you.
Mimi ni Elizabeth Muthoni Njoroge, nampenda Bwana kama mwokozi wa maisha yangu, na mimi ni wa kanisa hili la Nyonjoro miaka mingi, na mimi ni elder. Na hii ni parish ya Umoja, Nakuru East Presbytery. Hii ni kanisa imekuwa na tatanishi kwa muda mrefu. Tumejaribu kukutana na mchungaji tutengeneze mambo, ile imekuwa haiendi vizuri, lakini tumekaa more than 10 times na he has never heard us. He has failed us. Always when we arrange something, the following day he changes and he talks lies. He is a liar. And so sisi tumejaribu kusimamisha kanisa yetu, ameiharibu, amegawanya watu, anataka tukae vikundi hivyo ndio ajue vile atapenya. Na mnaona hata vile tumeweka bidii, tuna building tumejenga pale nyuma, ile ndio imelete mambo. Hata ye mwenyewe na ofisi yake walisema itamea huko ndani mimea haitajengwa. Hiyo ndio wamepanga, na sisi tunasema tutamaliza building yetu na tuweke wateja, na ndio hata kanisa letu liweze kuinuka na tuweze kuiendesha tukiwa wenyeji wa kanisa hili. Na hiyo ndio maombi yetu, na tunaomba presbytery ile tumeenda mara tatu itusaidie, na haitatusaidia, itusaidie ikuje isimamishe kanisa hii, kwa sababu hiyo ni jukumu lao pamoja na wale wakubwa wetu wa kanisa hili la PCEA. Sisi si watu wa kupigana, wao ndio wako na mpango wa kupigana na ndio wakalete askari, kwa sababu walikuwa na mpango hiyo wa vita, lakini sisi hatukujua as elders of this church. So sisi hatufurahii, tunataka hii kanisa isimamishwe na tutengenezewe, ndio tuwe tukiomba tukiwa na amani, tukipendana vile tulikuwa tunapendana mbeleni, na kanisa letu liendelee mbele. Asanteni.
Hiyo building ni gani? Washirika wamebarua kuingia, labda mmesikizana aje?
Tumesikizana mchungaji wetu asimamie, kwa sababu kuna kesi inakuja, na ikikuja sasa ikuja itatue matatizo hii tuko naye wiki hii hapa kanisani itatoka presbytery, wakuja watutatulie. Na Ile ofisi alikuwa ameweka Sunday, alituwekea ofisi ingine ya kutoka members, nini, elders from other congregations huko nje, na sisi tuko na elders wetu. Kwa nini hakuchukua elders wetu awaweke kwa viti? Kwa hivyo tunaomba ile nini LCC ama ofisi ile tulikuwa naye mbele iendelee pamoja na yeye, tukingojea kesi itatuliwe.
Hii building ni nini mnajenga?
Hii building ni ya biashara. Tunataka chini kukuwe na maduka na juu ma halls na rooms za watoto wa church school na brigade wapate madarasa ya kusomea, kwa sababu hatuna pahali pao pa kusomea.
Irungu Washington, elder wa kanisa hili. Sisi tumekuwa tukitafuta amani kwa njia zozote. Tumekaa na mchungaji wetu tukitafuta amani. Tumekaa vikao vya mikahawa, tukakaa vikao hapa katika kanisa, tugaikara tugaicira, tugetikaniria A, tugetikaniria B, no agicoka gugakorwo ũguo tiguo gwathiĩ, tiguo mũbango ũrĩa tũkwarĩtie. But he is a very good man. No nĩ harĩ obici ĩrathiĩ ĩkamũgarũra session office. Our bitterness is that project iria mũrona harĩa, that is the whole problem. Kũrĩ andũ matarenda cirĩke, and that has been the issue. We did a very critical thing. Tũgĩka gĩthurano mweri wa 10. Gĩthurano-inĩ kĩu rĩ, members preferred a Sunday in person, no mũtungatĩri akĩrega. No gĩtũmi gĩake gĩa kũrega nĩ tondũ ndagathi na mbere. It is a person they are fighting, not the system. One single person. And this is why agĩtwĩra okorwo nĩ mũkwenda athi na mbere rĩ, go as an LCC, local church council, mũdiscuss, mũrehe mwandĩke marũa. Marũa mau nĩ ngũmoya for an extension of the office. We did a letter and then he refused to act on it. Eventually, elders, retired elders wakakaa chini under the authority of the session. Gũgĩtuĩka elders arĩa akũrũ ũrĩa mauga nĩguo session ĩkoya. And then the chairman was the reverend. Thĩinĩ wa gĩthurano wa kĩama kĩu kĩa retired elders, I was the clerk. Ndathurirwo itemi wa itemi, karani wa itemi. Ndathurwo rĩ, maũndũ marĩa twetĩkanĩirie elders acio rĩ, tũgĩcaini na mũtungatĩri ithuerĩ on behalf of the others. He never acted on that. So he revoked whatever the elders. This has been the war. Today you realized ithuĩ ona tũtoĩ, tũtiroĩ gwĩ gĩthomo gĩkĩ kĩretwo gĩa Thanksgiving. We knew it is a normal service. No mwakora thigari, ithuĩ tũtiroĩ ũhoro wa thigari, tũtiretĩte thigari. So why would a service like this one require an armed contingent of policemen? Why? Surely, nĩkĩ twĩkĩte? What have we done? So this has been the problem, but it's good that one reverend mchungaji moja from Kirathimo ametupea hearing, and this is why we have come to peaceful now service. Nĩ atũthikĩrĩria, atũmĩtwo nĩ moderator, na nĩwe wahota gũtũiguithania. But Reverend Dickson nĩ mwega, no he obici yake ya session nĩwe ĩrahanda mbara gũkũ.
Marĩtwa.
Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Karanja wa Ngugi na ndĩ mũthuri wa kanitha gũkũ PCEA Nyonjoro Umoja Parish thĩinĩ wa Nakuru East Presbytery, kũrĩa tũtungatagwo nĩ Reverend Dickson Ndirangu Gachuhi.
Eh,
Sorry? Thĩna ũrĩa tuma naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ Dickson arabangire ũtukũ gĩthomo, aragĩta Thanksgiving, na ndanatũmenyithia ithuĩ, na ararehe athuri a kuma makanitha mangĩ, na ara mobilize a few of our members arĩa makoretwo marĩ function-inĩ yake. Na rĩu ithuĩ tũgĩũka gĩthomo rũcinĩ ona tũtikũmenyaga, twakora arehete thigari. Rĩu twamba kũrigwo nĩkĩ nao members, tondũ kuma rĩrĩa anjĩrĩirie gũ take over ũguo kahora kahora na gũtũthĩnia, nĩ manjĩrĩirie gũtuĩka agitated.
Koguo rĩrĩa monire nĩ ta gũtarĩ na normalcy, nĩ madecidire kũmwĩra ndekwamba kũingĩra na athuri ake a kanitha nginya mambe ma solve stalemate ĩyo. Marĩkia maiguana, tũingĩre. Nĩkĩo rĩu tũrathiĩ na mbere na kanitha tondũ nĩ twaranĩria hau nja na twakĩiguana na members makiuga nĩ wega tũingĩre nĩgetha tũgĩthome.
Hihi Dickson no thĩinĩ wa kanitha?
Dickson nĩwe reverend mchungaji wa kanitha ũyũ. Parokia ĩno itũ ĩkoragwo na makanitha mana. We have this one PCEA Nyonjoro, we have PCEA Imani, we have PCEA Upendo and we have PCEA Baraka. No gaka nĩko kanitha karĩa kanene na ona nokuo headquarter ya parish. We have over 400 members. No rĩu Dickson kuma rĩrĩa anjĩrĩirie scheme ciake akagayũkanĩtie, akagayũkania members, akagayũkania, akatũgayũkania na ithuĩ elders, akagayũkania nginya parish elders. Rĩu ithuĩ tũkoragwo twĩ mwena witũ function ĩmwe thĩinĩ wa session yake, na function ĩyo ĩngĩ rĩ ĩgakorwo nĩyo function ya arĩa me from the other three congregations. Although ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo na the biggest role even in returns cia session as far as funds are concerned. No nĩ twaranĩria na twaiga tũthome rĩ, twetĩkĩra nĩgetha kanitha wa Ngai ũthiĩ na mbere, no ka hold tondũ cira ũyũ nĩ ũgathiĩ gũcirwo presbytery mũthenya wa Friday, tondũ nĩ tũtwarĩte petition itũ regarding this matter. Kuma October tũkoretwo tũhana ũguo.
Haya, ha marĩtwa njĩtagwo Elizabeth Muthoni wa Njoroge na ndĩ mũmemba wa Nyonjoro PCEA, parish ya Umoja, Presbytery ya Nakuru East. Ithuĩ tũkoretwo twĩ kanitha ũyũ mĩaka mĩingĩ na tũkaũtungata na tũkawaka, ona nĩ mũrona twĩna building twakĩte haha thutha, na ĩno nĩyo ĩrehete thĩna mũnene mũno tondũ he andũ mũtungatĩri witũ na andũ angĩ mabangĩte nĩo mekũmĩoya na nĩgetha mamĩrĩagĩre, na thĩna mũnene umĩte hau. Agacoka akanyita kanitha akagayania andũ, he gĩkundi gĩake na gĩkundi gĩtarĩ gĩake, akamenithania kanitha atĩ ũmũthĩ ũyũ ona inyuĩ nĩ muona nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩrarũa na gĩkĩ kĩngĩ, na tiguo atũkorire twĩ gĩkundi kĩmwe rĩrĩa oire parish ĩno. Ũyũ nĩ mwaka wake wa gatano na arutĩte wĩra ũyũ kahora kahora agĩtenganicagia andũ, no ithuĩ tugĩte ũyũ nĩ kanitha witũ na nĩ tũkũrũgamĩrĩra na nĩ tũkũrũgamia. Members nginya nĩ maremirwo nĩ gũka kanitha gũkũ, kwĩ members more than 400, na nĩ athũkĩtie kanitha akaũharagania, na tũikarĩte nake makĩria ma maita 10 nĩgetha tũgerie gũthondeka kanitha ũyũ na njĩra njega, na twathondeka acokaga agoka agacenjania tondũ e maheni maingĩ mũno. Koguo tũroiga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũthondekerwo presbytery, tũthiĩte maita matatũ na gũtirĩ matitũiguĩte na matitũthondekeire. Ithuĩ tũrenda tũthondekerwo kanitha witũ, tũũtongorie ũrũgame na nĩgetha tũhoe. Ona rĩu tũrĩ akũrũ tũthiage kanitha kũhorerete tũkahoya Ngai.
Mbere-inĩ nĩ tũkuonete kanitha nĩ ũkũhingĩtwo na rĩu nĩ wahingũrwo, mwaiguithania atĩa?
Twaiguithania atĩrĩ, tondũ egũkĩte na elders a makanitha mangĩ nĩgetha mamũrũgamĩrĩre, tondũ egũtuĩte kwĩna haro nginya nĩ ekũrehete thigari, na ithuĩ tũtikũĩ atĩ he haro mabangĩte, nĩ tũmenyeire tuona thigari. Kwoguo rĩ, twaiguanĩra acio mathiĩ a congregations icio ingĩ, tũingĩre gũkũ na atungatĩri ũrĩa ũtũmĩtwo nĩ presbytery na mũtungatĩri witũ, na twaiguanĩra ũguo, na nĩ twaiguana, na nĩ ekwanĩrĩra ũrĩa ekwanĩrĩra nĩgetha kanitha witũ ũhorere na tũnyitane nĩgetha tũtwarithie.
Ona elders akĩrĩ members aitũ.
Mimi mfungue hii kifuli, members waingie kanisa.
Yes.
Lakini wazee wa kanisa hapana, wazee wa kanisa hapana, members waingie.
Hatuwezi kubali hivyo. Kama watu wako na problem, sort problem zao.
Members waingie,
Hakuna kitu kama
members waende wakasome.
fungueni gate, fungueni gate. Fungueni gate.
Mimi ni mzee wa kanisa, mimi ni mzee wa hii kanisa.
Nyumba kubali. Muraika kanisa. Mnafunga kanisa kwa nini?
Mũtungatĩri angĩhingĩrĩrio nja atĩa?
Mnafungia na mchungaji, hamwezi ona hata aibu.
Ni viongozi wamefungiwa huko.
Mũkĩhingĩrĩria mũtungatĩri nĩkĩ? Nĩkĩ?
Mfunge kanisa, kanisa, kanisa ya Mungu mfunge.
Tũtungatwo nũ?
Ni wapi ishaonekana hivyo mnafungia members?
No, even I'm asking, mũrahingĩrĩria mũtungatĩri tũtungatĩrwo nũ?
Simpee hata heshima Mungu, mpee Mungu heshima.
Surely.
Ama I we not going to allow that.
Na ma mo inyuĩ ndamwĩra mũkũgĩa na mangũ.
Hii ni aibu, hii ni aibu.
Nĩ mũtungatĩri mũraruma inyuĩ mũkaruma mũtungatĩri inyuĩ ndakwĩra mũkũgĩa mangũ.
Mnafungia mpaka mchungaji.
Mangu mekumunyita.
Weka kifuli kwa nini?
Unataka kuingisha gari ama unataka memba waingie?
Si gari, nataka members waingie.
Bas, nani amefungiwa hapa?
Simuwafungulie, simuwafungulie.
Nani amefungiwa? Nani amefungiwa?
Simuwafungulie.
Tareke ndĩmũrie atĩrĩrĩ, gũtirona mbica
Wewe ithe ndiwoka kanitha.
Fanya ile yenye wanapata.
Wewe wengine wote wanaongea ingine ni wewe.
Wasikizane ili
Wasikizane nini?
wasikizane.
Viongozi wasikizane. Wewe ni memba, ingia kanisa.
Wewe ni memba, ingia kwa kanisa.
Wacha viongozi wasikizane.
Viongozi gani?
Na wale.
Mamlaka.